Tamasha la Sauti za Busara linakuwa bora zaidi na linaendelea kila mwaka katika kuhakikisha inasapoti muziki wa Afrika kwa ujumla. Leo tunaposaini udhamini huu wa CRDB wa shilingi milioni 20, tunadhamiria mambo makuu matatu. Kwanza, kuongeza nguvu katika kutangaza vivutio vya utalii vya nchi yetu kupitia tamasha la Sauti za Busara. Kushiriki katika juhudi za kufungua milango ya uwekezaji wa kiuchumi kwa watalii watakaoshiriki Sauti za Busara, lakini pia kushiriki katika juhudi za kutambulisha vipaji vya muziki na uigizaji ambao ni sehemu kubwa ya ajira kwa vijana katika nchi yetu. Kupitia kampeni yetu ya Chanja Lipa Sepa ya CRDB, tunawahimiza watakaohudhuria kwenye tamasha hili kutokutumia pesa taslimu, kwani tuna mashine mbalimbali zinazoruhusu malipo Zanzibar kote, na pia tutakuwa na mashine za malipo ndani ya ukumbi wa tamasha itakapofanyika. So msiwe na wasiwasi wa kubeba pesa taslimu katika tamasha hilo. Sambamba na hilo, pia tutakuwa na gazebo maalum ambalo litawezesha watu kubadilisha fedha za kigeni. Tunajua kwamba kutakuwa na wageni wanatoka nchi mbalimbali, lakini pia tutakuwa na uwezo wa kufungulia watu akaunti hapo kwa hapo ambao hawana akaunti na kupatia Tembo Card Visa. Lakini pia kutakuwa na wakala anayeweza kuweka hela na kutoa ndani ya tamasha hilo. Ukiacha hivyo, pia gazebo litatoa taarifa mbalimbali jinsi ya huduma zetu nyingine za kibenki kama vile how the merchant can be able to receive the payment through digital channels. So hayo ndio mambo makubwa ambayo CRDB Bank itakuja nayo siku ya tamasha. Lakini sambamba na hilo, benki ya CRDB inatarajia kutoa tiketi tano za washiriki watakaohudhuria tamasha hilo. Hizi zitakuwa zinashindanishwa. Washindi hao watakaopatikana watano watahudumiwa kila kitu, kuanzia malazi, safari yao na pia chakula chao wakiwa Zanzibar. So tunawahimiza wateja wetu washiriki waangalie mitandao yetu ya kijamii ili waweze namna ya kushiriki na kushinda katika shindano hilo. Asanteni sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.